Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kuweza kupokea wageni wetu ambao wamesafiri kutoka nchini Hispania, ambapo tuna timu ya madaktari bingwa na wataalamu wa afya takribani 17, ambako tunakuja kwa awamu ya 4 kwenye zoezi letu za huduma za kibingwa na bingwa bobezi. Kozi timu hii ambayo imetua kwenye uwanja wetu wa ndege wa Mpanda inaongozwa na Dr. Carmen ambaye tuko naye pamoja na timu aliyoongozana naye kama team leader. Na timu hii itakwenda kufanya upasuaji kwa muda wa takriban siku 10 kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Tanganyika. Tunakwenda kutegemea kufanya upasuaji kwenye maeneo makuu mawili ambao ni upasuaji mkubwa kuanzia kwenye mfumo wa chakula, lakini eneo la tumbo, magonjwa kama hernia, ngiri pamoja na uvimbe wote ndani ya eneo la tumbo.
Asante sana. Thanks for having us in Tanzania. We are very excited. We are Team Spain of Operation International, and in total we are 16 health workers, and mostly we are general and abdominal surgeons, and we have also a gynecologist. So our plan is to perform general, abdominal and gynecological surgeries.
Kama ambavyo wenzangu wamesema, huduma zinakwenda kuanza na screening inakwenda kuanza kuanzia kesho, programu itaendelea. Nadhani wataalamu wataendelea kueleza vizuri zaidi. Ninachoweza kusema tu kwamba haya mnayoyaona ambayo Mungu amefanya kwa kweli ni kwa sababu ya wakati mzuri na nafasi nzuri na ambayo viongozi wetu wa serikali chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha, kwa maana ya kuweka fursa nzuri za wawekezaji wengi kuweza kuingia nchini kwa ajili ya kushirikiana na serikali katika eneo la afya.
Kama mtakumbuka, katibu tawala mkoa alishatoa taarifa ya ujio wa wageni hawa na akaeleza kwamba watakuwa katika makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuja kuanzia tarehe 5 na likamaliza tarehe 12, na kundi la pili ndio linakuja leo tarehe 19, ambao watakuwepo kwa muda wa siku 7. Na katika awamu ya kwanza waliweza kuhudumia wagonjwa zaidi ya 150, na kati ya hao 150, 70 waliweza kupata upasuaji mkubwa wa kuanzia shingo na kichwa, na wote wamefanikiwa na walipata matibabu bure.